Sheria za Mungu na kanuni za Mungu na taratibu za Mungu alizoziweka zinafuata maslahi aliyoyaweka yeye Mungu, anayajua yeye Mungu, siyo maslahi tunayoyajua sisi. Akitueleza vizuri, lakini kama hakutueleza hatuna sababu ya kumdodosa dodosa na kumuuliza uliza. Mambo yote aliyoyaweka Mungu na aliyoyaweka sheria yote yana maslahi. Maslahi hayo anayajua yeye. Sisi ni lazima kuyajua? La, sio lazima kuyajua. Hikima na falsafa ya sheria zote alizoziweka Mungu, hikima yake ipo na falsafa yake ipo, yeye ndio anatambua. Na mambo yote ambayo Mungu alitukataza, basi mambo hayo hayana maslahi na sisi. Mungu alipotukataza zinaa, hilo halina maslahi na sisi. Mungu alipotukataza pombe, hilo halina maslahi na sisi. Mungu alipotukataza nyama ya nguruwe, hilo halina maslahi na sisi. Mungu alipotukataza israf, tusile tukapitiliza, hilo halina maslahi na sisi. Lakini pamoja na hayo yote aliyoyaamrisha ni kwa maslahi yetu, aliyoyakataza hayana maslahi na sisi. Pamoja na hayo yote, Mungu hakufanya kwamba zile amri zake alizoziamrisha maslahi yake na hasara zake ni kwa rai na ni kwa maoni ya waja au watu. Mungu hakuweka hivyo. Kwa nini Mungu amekataza nguruwe? Amekataza nguruwe kwa sababu nguruwe ana bakteria ambao ukimla atakuletea maradhi. Hao bakteria wapo, lakini je, ndiyo sababu ya Mungu kuharamisha nguruwe? La, sio hiyo. Mungu anajua yeye mwenyewe. Pombe ina madhara mengi tu, na sote tunatambua na sote tunajua. Lakini je, yale madhara tunayoyajua sisi ndiyo sababu ya Mungu kuharamisha pombe? La. Sheria zote ambazo Mungu amewaamrisha waja wake zina maslahi na hao watu.